Ropokosata.
Kwamba wewe ni Alfa, wewe ni wa kwanza na wa mwisho.
Osata. You are the Alpha and Omega.
Utukufu wote tunakurudishia wewe.
Osandele marada.
Asante kwa sifa hizi Bwana, pokea sifa na utukufu.
Sheketele bayahadi.
Asante kwa jioni nzuri Bwana, asante kwa wema wako Jehova. Tunakushangilia, tunakubariki, tunakuinua. Utukufu wote tunakurudishia wewe. Asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa kila mmoja aliyekuja mahali hapa Bwana kukuheshimu na kuja kukuabudu wewe. Na asante Bwana kwa vile watu walivyojiandaa kwa ajili ya kupokea mwaka 2026. Baba, tunakurudishia utukufu, tunakutukuza Bwana katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Ninamshukuru Mungu jioni ya leo imekuwa ni ya baraka kwangu. Asante kwa wale wanaotuangalia pale nyumbani na wote walioko mahali hapa katika kuja kumwabudu Bwana. Ninawakaribisha wote, karibuni. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa majina yangu naitwa PASTOR SARAPHINA, ndo mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Haleluya. Na pia kuna Father House. Huyo ni Bishop Shirima, ni baba wa nyumba hii. Pale alipo tunaomba tupungie mkono. Tunakupenda. Barikiwe sana. Pia tuna wachungaji ambao tunafanya nao kazi mahali hapa. Kuna Apostle Henry pale ambaye pia ni MC pia. Tumeona jinsi alivyotufurahisha mahali hapa. Tuna mchungaji Richard pale pia asimame atupungie mikono. Pia kuna mchungaji Angel pale atupungie mikono pia. Mchungaji Maki ameshajitambulisha. Ubarikiwe sana. Na kuna wachungaji wengine wenyeji mnaweza mkatupungia mikono pale nyuma. Mbarikiwe sana. Tunawakaribisha wageni wote, majirani wote. Tunawakaribisha mjisikie mko nyumbani, muwe na furaha mkijiandaa kukaribisha mwaka 2026. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutakuwa na wakati mzuri. Mimi nimekuja kuandaa njia tu, lakini litakuja neno la kinabii na Bishop Shirima atakuja, atasimama hapa baada ya kukaribisha mwaka, na tukiwa kwa pamoja tutagonga chairs tukifurahia mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na wimbo maalumu, tutakuja na vikombe vyetu tumeshaviandaa pale nyuma, kila mmoja atakwenda pale nyuma kwa utaratibu wa muda utakapofika saa 6. Utachukua kikombe chako pale ambacho tutakuwa tumeweka zabibu nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kikombe chako utatulia kwenye kiti chako ukiwa umesimama, utafuata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pia tuna chai nzuri, usimwambie jirani yako usilale. Kuna wale wanaolala, ukilala utapitwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia tumebarikiwa na waimbaji. Waimbaji Mungu awabariki sana. Tunajua mmetoka maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu na tukijua kwamba mnampenda Yesu na mnaipenda Grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Karibuni sana. Isiwe ni mara yenu ya kwanza, muendelee kuja mahali hapa. Mahali hapa kuna upako wa kutosha, tena wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Kikanyaga tu hapo kutoka nje lazima uwe na hela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kuinamisha vichwa vyetu, tutamshukuru Mungu. Nitawapa maneno mazuri ya kuwatia moyo, tukijua kwamba siku 365 sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekabiliana na mambo mengi, tumepitia machangamoto mengi, na wengine wametoa shuhuda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wamekutia moyo. Lakini pia na mimi nitakapokwenda kuliachilia neno la Mungu mahali hapa, nitakutia moyo, nitakujenga na utakuwa mwenye amani na furaha kuelekea 2026. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi inamisha kichwa chako tuombe kwa pamoja. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante. Ni wewe pekee mwenye kutuwezesha. Asante kwa neema hii ya kila mmoja kuja mbele zako tukiwepo katika uwepo wako kwenye madhabahu hii. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakubariki. Tunajikabidhi mikononi mwako na neno lako Jehova likawe neno lenye uzima, likaponye kwenye mioyo yetu kila mmoja wetu kwa namna mbalimbali. Bwana, tunakuomba jioni ya leo katutembelee kwa namna ya tofauti, ukitufungua mioyo yetu, ukituondoa kwenye huzuni, ukituondoa kwenye fadhaa, ukituponya magonjwa yetu, ukitufungua kwenye maeneo mbalimbali. Kuna wengine wamekuja hapa wanatarajia kukuona Bwana, na watakuona na watarudi kama walivyo.
Baba, ninaomba ukamhudumie kila mmoja kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu. Nami mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako, kanitumie kama chombo katika uweza wako na nguvu zako. Nisionekane mimi bali uonekane wewe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba na kushukuru nikiamini, amen. Alafu mwangalie jirani yako usoni kama anatabasamu, mwambie uko tayari kupokea mwaka? Anakuambiaje? Sasa tutakwenda kwenye mada yetu leo jioni ambayo tutaenda kushirikishana. Mada yetu inasema kwamba kuwa mtu wa kushukuru siku zote na mtu wa kusamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa shukurani na pia tuwe watu wa kusamehe na kusahau. Kwa nini naongelea hivyo? Kama nilivyosema, siku 365 sio siku za mchezo. Haleluya. Wenyewe hatuwezi, tunawezeshwa. Mwambie jirani yako tunawezeshwa. Kuna wakati kibinadamu tunakata tamaa, tunachoka, lakini kwa sababu ndani ya mioyo yetu kila mmoja wetu kuna nguvu ya Mungu. Ile nguvu ya Mungu ndio inayohamasisha kukufanya wewe uwe na nguvu na kusonga mbele, na ile hali ya kukata tamaa inakuwa inaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga mkono juu kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nitakushirikisha kwenye shukurani, faida za kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutakuwa na shukurani kwenye maisha yetu, tutakuwa watu wenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi furaha inapotea kwa sababu watu walio wengi hawana nini? Hawana shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa na shukurani kwenye maisha haya tunayoyaishi, tunakuwa watu ambao wenye furaha na tunaweza kusonga mbele na kuwa tumaini, na kuwa na tumaini jipya kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuambie kwenye maisha haya tunayoyaishi, mmefanyika baraka kwenye maisha ya watu. Unafanyika baraka kwenye madhabahu, unafanyika baraka kwenye biashara za watu. Saa nyingine unakuta saa nyingine Mungu anataka kukuinua, akupeleke sehemu, anakukutanisha na watu tofauti. Sasa kuna watu wengine majeuri, hawana unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona kama wanasumbuliwa. Mimi unajua ananitumatuma sana, afu mimi namuona sana, namwangalia sana. Kumbe Mungu anataka akushushe kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi akupeleke mahali. Haleluya. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaona kama unasumbuliwa. Sasa wewe unataka kuwa mkurugenzi, amekupeleka kwa wakurugenzi, ujifunze ukurugenzi kusudi akupeleke sehemu. Lakini na kwa akili ambazo uelewi, unaona kama unapoteza muda. Sasa kwa watu wanaojitambua, unakuta hata kama wakitumwa mara 20 na ngapi, wako tayari kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama anaona anamsumbua, lakini kuna kitu anatafuta. Na vitu vizuri vinatafutwa kwa unyenyekevu. Ukiwa jeuri uvipati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kuwa mnyenyekevu wakati wote kama unataka Mungu akusogeze mahali. Haleluya. Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu, anawapinga wenye viburi. Haleluya. Kama una kiburi jioni ya leo, utakaso utapita. Bwana atafanya kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hutakuwa kama ulivyo. Haleluya. Tabia ya Mungu ukimwelewa, yani utafanya kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walio wengi kila wakati wanarudi pale pale, hawasongi mbele. Mpaka wanakuja wanaombewa na kuwekewa na mikono, kumbe ni unyenyekevu tu dawa yake. Haleluya. Sasa watu wengi wamewekewa mikono, wamepuliziwa. Mtu anakwambia yani nimeombewa, yani hata sibali, kumbe shida ni yeye. Haleluya. Kwa hiyo inafika mahali kuna vitu vingine dawa ni ndogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako dawa ni ndogo tu. Kubadilika. Kuna watu wengine hawabadilikaji. Watapita makanisa yote lakini ukikutana nao wako vile vile. Haleluya. Mwaka wa kubadilika 2026. Kuna watu wanataka waone vitu kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna watu wengine nafikiri hawajifahamu, lakini usiku wa leo utajifahamu. Wewe umebeba baraka kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Usiwe kila siku ni yule yule. Mungu anataka ubadilike kusudi wana wao watu ulio nyuma yako wanataka kukuona ukibadilika, kuna vitu watapata kwako. Haleluya. Ndio maana watu wengine wanakuja kwa mtu sasa, mwenzangu, kwa nini kimetokea kwako? Tunajua ukua hivi. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimebadilika. Umeona? Na kama kuna kitu kimebadilika, kuna vitu utaviachilia kwa wengine nao wakawa baraka kwa wengine. Haleluya. Kwa hiyo sisi tuna matatizo mbalimbali, tunaziba baraka za Mungu, watu wengine wasifanyaje? Wasibarikiwe.
Wasimuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye shukurani kuna nguvu. Unapotoa shukurani kuna vitu vinabadilika. Mtu mwingine anasema nimshukuru Mungu, nimshukuruje? Kwani Mungu atanifanyia nini? Kumbe katika hali hiyo hiyo unaopitia, unaposhukuru kwa kumaanisha na ukilia machozi, ukiamka asubuhi Mungu amefungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa ajili ya kupuuza puuza vitu ndio unanuna unanuna, kumbe ndio unajifungia, unazidi kujifungia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako lazima ulainike. Uwe laini kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanamuonea aibu Mungu, yani wanafumba, yani anataka Mungu yani asiwaone, yani wanamuonea aibu. Mwambie jirani yako kwa Mungu lazima uwe laini, yani uwe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa laini, mtu anajizungusha Kariakoo huko, yani aongei ukweli kwa Mungu. Yani Mungu anataka watu wa kweli. Yaani hivyo ulivyo, kwa sababu ulikuwa unazunguka mlima, hauna haja ya kuzunguka nini milima. Wewe ni moja kwa moja, Mungu Bwana, mimi nimekosa, nisamee na hiki na hiki, nataka nikuone, nimeamua tena kutembea na wewe. Mungu anapenda watu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe sio mara mtu wa kwanza kufanya makosa. Kuna watu wamefanya makosa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na bado Mungu akawainua na wakawa majemedari. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni cha mtoto. Haleluya. Wewe ukiona hivyo, wewe rudi, tengeneza na Bwana, songa mbele. Haleluya. Utakuwa mtu mkuu. Jipigie makofi basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha kama kuna jambo muhimu sana basi ni pamoja na kumshukuru Mungu. Mungu hawezi kujishukuru mwenyewe, bali amekuumba wewe, amekulinda na anakupa uzima na uhai na afya njema ili umsifu, umtukuze na kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee maandiko, mtu wa kunisomea Biblia kusudi tukomboe muda. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2:13. Nini maana ya neno kushukuru Mungu? Zipo maana mbili za neno kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Wathesalonike wa kwanza,
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2:13.
Biblia inasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2:13, Biblia inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Kawaida, lakini wamebeba vitu vya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatakiwa kuheshimiwa. Ndio, wanaweza kuwa wanaishi duniani, lakini Mungu amewaonyesha ishara ya kuridhika na jambo la wema alilokufanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia watu wengine hawashukuru. Unakuta watu unawafanyia vitu vizuri kwenye familia.
Zaburi 106 mstari wa kwanza.
Yes. Ndio.
Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndio. Ndio. Tunamshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili za Mungu hazikomi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa sisi hatujajileta wenyewe, ni ile neema ya Mungu ambayo iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na maisha mbalimbali, wengine waliokolewa wakiwa vilabuni, wengine waliokolewa wakiwa vitandani hoi, wanataka kukata roho, wengine waliokolewa wakiwa kwa waganga wa vienyeji, wengine wamepata neema tu, twende kanisani, tuna mkesha leo, tuna maombi leo. Ni neema ukaja ndani ya nyumba ya Bwana ukampata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja wetu amekuja hapa ana neema tofauti tofauti jinsi alivyokutana na Yesu. Haleluya. Kuna wengine wamekutana na Yesu karibu roho ziondoke. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi kwenye maisha yao, roho hazijaondoka. Sasa hivi wanamtumikia Mungu, wanamwimbia Mungu, wanamshangilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kumshukuru Mungu kunahitaji neema iliyoko ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumwona Yesu wewe ni wokovu. Kama mtu jioni ya leo hapa hajampa Yesu maisha yake, tunamkaribisha kwenye familia ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni umtumikie.
Amen.
Sasa unataka umtumikie nani? Mungu amekupa neema ya kumtumikia, bado una makasiriko. Bwana Yesu asifiwe. Utavionaje vitu vya kiungu? Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa nguvu huna, utatekaje ufalme? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unahitaji nguvu kusudi uteke vitu vya kifalme.
Unahitaji nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona wenzio wanakaa kifalme, wana nguvu ya kifalme kwa sababu wana nguvu ya kutafuta nguvu ya Mungu kusudi vitu visogee, kusudi vitu viende. Vitu vikitaka kwenda vinahitaji nguvu. Ndio maana wale wa upande wa pili wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kuongeza nguvu. Sasa sisi nguvu yetu iko kwenye maombi, kusoma neno na mikesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mzembe hapo unatekwa. Mwambie jirani yako utatekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kwamba usimzoee Mungu. Ukimzoea Mungu, nguvu yake kuitunza ni ngumu. Yaani Mungu ukimzoea nguvu yake ukizoea, yani basi. Mimi nakumbuka miaka ile 2020 na ngapi? 24, 1920 na ngapi? 22, 23, kwenye 24, 25 ndio nguvu za Mungu zimeanza kudhihirika utendaji wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi huduma ya ATM pale Jogoo ya Veno Finance. Nimefanya kazi pale kumtumikia Mungu nikiwa kwenye vipindi vya wamama, kuendesha vipindi vya wamama. Pale nilikuwa simtumikii yule muhindi, mimi nilikuwa namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilibeba kipindi cha wamama kwa uaminifu. Nikasema Mungu umeniita. Bwana Yesu asifiwe. Sitafanya makosa katika kukuita. Mimi tangia nilivyoitwa sijapoa mwenzenu. Muulize jirani yako, wewe umepoa? Kuna watu wamepoa na umeambiwa utatapikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki watu vuguvugu, unatapikwa kwenye Ufunuo ile imeongea. Anataka watu walio moto. Mimi tangia 2020 na ngapi? 22, 23 mpaka leo, yani wa moto. Ukinigusa hapa wa moto, Bwana Yesu asifiwe. Wewe mguse mwenzie hivi mwambie wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka tuwe wa moto kusudi kazi ya Mungu iwe bora. Haleluya. Yaani kama wewe ni mwimbaji unaimba kweli ukiwa moto. Sasa ukiimba hivyo unaweza kusema nani anajipendekeza, anajifanya, mwambie najifanya kwa Bwana. Bwana, Biblia imesema tujionyeshe kama tumekubaliwa. Sio unajionyesha kwa watu, wewe jionyeshe kwa nani? Hata kama wakikuita kimbelembele. Haleluya. Wewe unafanya kazi na Bwana, sio na watu. Sasa kama wewe ukitaka watu wakuone ndo pale unafeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi masikio wanasikia watu baada ya kumsikia Mungu anaongea nini kuhusu huduma aliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumsikia Mungu kwenye ile huduma uliyoitiwa, kama ni ya madhabahu, kama ni ya kuimba, kama ni ya kuhubiri, kama ni ya kuchunga, wewe msikilize Mungu. Watu wengi hawasikilizi, wanafuata mikumbo, mwisho wanaharibu kazi ya Mungu. Mwisho makasiriko, naacha kazi. Wamenikwaza. Ulikuwa unakaa hapa mbele, mwisho tunakuona kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama hujakwazika basi wewe hujatengenezwa. Yaani kwenye maisha kutumika Mungu lazima ukwazike kusudi uwe na ngozi ngumu. Ndio maana nikwambia ufalme wa Mungu unatekwa na wenye. Ukiwa laini na ngozi laini ni ngumu. Sasa kidogo tu mtu akikufia, umerudi nyuma. Vitu vya Mungu vitakupita. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na ngozi ngumu, ukomae. Mwambie komaa. Ndio, kusudi muone Mungu. Na watu ambao wanakomaa majeuri wanasonga mbele. Biblia inasema fedha zinashikwa na wakali. Ukiwa mpole, hela itapita. Hela inashikwa na wakali. Ukigusa hela, sio baba mkali yule jamani, mkorofi. Bwana Yesu asifiwe. Hela hazishikwi na wapole. Hela zikishikwa na wapole zinateleza. Bwana Yesu asifiwe. Wakali ndo wanamiliki mali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako wakali ndo wanamiliki mali. Wakorofi, haijalishi umeokoka hujaokoka, kwani hatuwaoni? Wanalewa mapombe lakini wana hela kwa sababu wakorofi. Biblia imesema, haleluya. Haleluya. Jipige makofi basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kumshukuru Mungu ni kusema kwa maneno mazuri kutoka moyoni. Kumshukuru Mungu kwa wema aliokufanyia ni kusema asante kwa wema uliotutendea. Kuna wakati mwingine unajiongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamefanya vitu vizuri kwenye maisha yako, kwenye ndani ya familia. Unakuta familia labda waliobarikiwa na Mungu, Mungu kawainua wawili watatu. Hao watu wamebadilisha familia nzima. Lakini mtu mwingine baadaye akishainuliwa huko, Mungu amekutumia kama chombo. Na wewe usijitangaze jamani, basi kama sio mimi yule asingekuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Wapende wengine, wainue wengine, wabariki wengine. Sio maneno.
Kujivuna na kujigamba. Sio wewe, Mungu amekutumia. Mungu wanga anatumia watu kuwapeleka watu sehemu nyingine au kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwonaje Mungu? Ni kwa yale anayotutendea. Hatukuwa vile tu, usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekufa na uchungu. Unakuta mtu yani familia haziongei. Mmezaliwa hivyo, baba nani, baba mdogo, baba sijui wa katikati nini, lakini unakuta yani watu hawaongei. Wengine wamejiingiza kwenye makundi ya kifirimasoni, wamechafua chafua familia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu nataka nikwambie, ni heri uokoke. Kama uokoke, ndugu yako akijiingiza kwenye Freemason na wewe unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanakutoa nini? Kafara. Sasa ukiwa na damu ya Yesu atakutoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ujanja sasa hivi ni kuingia kwa nani? Kwa Yesu. Vijana wengi wameingia na tamaa, wamejiunga kwenye huo mkumbo. Sasa nyumba ambayo haina Yesu inatekwa. Kafara wote mnashangaa, anadondoka huyu, anadondoka. Alafu sasa na wale wale mnaowategemea ndo wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie jirani yako ujanja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja au wengine mnalala au hamtaki kupokea mwaka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma maneno. Ukisoma Waefeso, yaani hapa ikifika saa 6 kamili wote tutasimama. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama, tutaimbishwa nyimbo nzuri za kumtukuza Mungu. Sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo soma Waefeso sura ya 4:26 mpaka 27. Nani ananisomea jamani?
Waefeso sura ya 4
26 27.
Yeah.
Ukitoka Efeso soma Waebrania 10:30.
Waefeso sura ya 4 mstari 26 27.
26 27.
Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi.
Ndio.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Ndio.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia hiyo? Muwe na hasira msitende nini? Dhambi. Jua lisichwe kabla hujaondoa uchungu. Sasa watu wamekaa nao uchungu miaka 3, miaka 4. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyo anakuwa amekufa, yani amekufa anatembea lakini ashakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunasema unaposamehe iko nini? Nguvu. Yaani kwenye kusamehe kuna uponyaji, kuna uzima, kuna baraka, kuna furaha, kuna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukisoma Waebrania 10:30, kisasi ni cha Bwana. Nisomee 10:30.
Waebrania Biblia inasema maana twamjua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kisasi siku zote cha Bwana, sio cha kwako. Useme ataona mimi nitamlipiza, nitamuonyesha. Utaonyeshwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu aonyeshe, sio wewe uonyeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Waebrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma hiyo.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana isipokuwa nao.
Ndio. Jamani, huo ni mtihani. Tumeambiwa tutafute amani kwa bidii. Amesema bidii. Yaani kama unataka kutafuta amani, tafuta kwa bidii. Na usipotumia bidii, sahau, hutaona hiyo amani. Kwa maana kwamba kama tumekosewa, tumekoseana, tafuta bidii kwa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotafuta bidii kwa amani na watu wote, ndipo tunaweza kuona Mungu. Ndipo tunapoweza kuona vitu vikifanyaje, vikienda. Ndipo tunapoweza kuona uzima kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa simama kwa miguu yako.
Amen.
Tutaingia kwenye toba. Tutaomba rehema. Nitakuingiza kwenye utakaso. Ukitoka hapo utakuwa